Jameni, acha tumshukuru Mungu sababu kwa kweli Mungu ni muweza yote. Tulikuwa wadhaifu wa miili, tulikuwa wagonjwa, lakini Mungu ametuwezesha, Mungu ametupigania kwa yale ambayo tumekumbana nayo, kama vile Paulo alivyosema katika Wafilipi 4:13, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa hiyo tumepata nguvu hii kwa sababu Mungu ametuwezesha, na kwa sababu Mungu ametuwezesha, hatuwezi tukapoteza neema hii, na ndio maana tumekuja na somo jipya katika ubao wetu. Tunaposoma Zaburi ya 138 mlango wa kwanza hadi mlango wa 3, tunakuja na somo kumshukuru Mungu. Jameni, lazima tuwe watu wa kumshukuru Mungu. Mungu ametutendea mambo makubwa zaidi, yale ambayo tunayaona na yale tusiyoyaona, Mungu anatutendea. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika somo hili kuna mambo matatu ambayo tutayaona katika sura hii na katika vesi hii. Fursa ya mwanadamu si kumshukuru miungu, maana kuna wengine wanashukuru miungu. Fursa ya mwanadamu si kumshukuru mababu, wengine wanasema kwamba lazima tushukuru mababu. Fursa ya mwanadamu si kushukuru uchawi na ulozi, haiwezi ukakusaidia kitu. Fursa ya mwanadamu si kushukuru sana mwanadamu, na hatuwezi kumshukuru mwanadamu sababu mwanadamu si mwaminifu. Mwanadamu si mwaminifu. Hatuwezi kumshukuru mwanadamu sababu mwanadamu hana uwezo wa kutuokoa. Hatuwezi kumshukuru mwanadamu kwa sababu mwanadamu ni mdhaifu. Jina la Bwana libarikiwe. Tusiweke imani yetu kwa mwanadamu. Hacha kuweka imani yako kwa mwanadamu, sababu mwanadamu watakuuzi, hawatakuwa na manufaa kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Weka imani yako kwa Mungu, sababu Mungu ni wa milele, sababu Mungu anaishi. Katika Yeremia 17 mlango wake wa 5 mpaka 6, Biblia inasema kwamba amtegemeaye mwanadamu na kuweka mwanadamu kuwa kinga, huyu aweze akafaulu katika ulimwengu huu. Tusishukuru mwanadamu sababu mwanadamu astahili. Tusishukuru mwanadamu sababu mwanadamu huharibika. Tusishukuru mwanadamu sababu mpango wa mwanadamu huharibika wakati anapofariki. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanadamu anapofariki na mambo yake yote yanaisha. Lazima tumshukuru Mungu jameni, tuwe watu wa kumshukuru Mungu sababu Mungu anatuachia maumbile yetu kwa bure. Mungu anatuachia maumbile kwa bure. Mungu angetoza nini? Angetoza nywele, ungekuwa mtu wa nani? Mungu angetoza macho, ungekuwa mtu wa nani? Mungu angetoza masikio, ungekuwa mtu wa nani? Mungu angetoza pua, ungekuwa mtu wa nani? Mungu angetoza kinywa, ungekuwa mtu wa nani? Mungu angetoza midomo na meno, ungekuwa mtu wa nani? Mungu angetoza ulimi na kichwa, ungekuwa mtu wa nani? Mungu angetoza kiwiliwili na mikono, ungekuwa mtu wa nani? Mungu angetoza miguu na tumbo, ungekuwa mtu wa nani? Tungekuwa watumwa, lakini Mungu amekuachilia. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tumshukuru Mungu. Na wengine wanaolewa na wengine wanaoa, lazima tumshukuru Mungu. Wengine wanazaa na wengine wanatumika kazi au ajira, lazima tumshukuru Mungu. Tuwe watu wa kumshukuru Mungu. Unapofanya miaka na miaka na miezi na mume wako na mke wako, lazima ushukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Maana tunapomshukuru Mungu kwa kweli tunampa Mungu ujasiri huko mbinguni. Asanteni na Mungu awabariki. Amen.